Walinda amani watatu wa Umoja wa Afrika kutoka Burundi waliuawa na wengine wawili walijeruhiwa Ijumaa kutokana na kile UN inakitaja wapiganaji wasiojulikana wenye silaha huko Jamhuri ya Afrika ya Kati, wakati nchi hiyo inaelekea kwenye uchaguzi wa kitaifa hapo kesho. UN imesema kwenye taarifa yake kwamba mashambulizi dhidi ya vikosi vya Umoja wa Mataifa na Afrika ya Kati yalifanyika huko Dekoa katika mkoa wa Kemo na Bakuma katika mkoa wa Mbomou, lakini hawakutoa maelezo zaidi. Msemaji wa katibu mkuu Antonio Guterres, Stephane Dujarric, anasema mashambulizi dhidi ya walinda amani wa Umoja wa Mataifa yanaweza kupelekea uhalifu wa vita. Kulingana na taarifa hiyo, Guterres anatoa wito kwa mamlaka ya Afrika ya Kati kuchunguza mashambulizi hayo mabaya na kuwafikisha haraka mahakamani. Ufaransa imepokea shehena yake ya kwanza ya chanjo dhidi ya virusi vya korona iliyotengenezwa na kampuni ya Pfizer na BioNTech leo Jumamosi, ambayo ilifikishwa kwenye mtandao wa duka la dawa la hospitali ya Paris. Chanjo imepangwa kuanza kutolewa katika nyumba mbili za kulea wazee Jumapili, ambapo siku hiyo hiyo Ulaya yote imepanga kuanza utoaji wa chanjo. Ufaransa inaripoti zaidi ya kesi milioni 2.6 za maambukizi ya virusi vya korona na zaidi ya vifo 62,500. Maafisa wa afya wa Ufaransa wanasema walirekodi kesi ya kwanza ya virusi vipya vya COVID-19 ambavyo vimesababisha hatua mpya ya Uingereza kufunga shughuli mbalimbali na masharti ya safari ulimwenguni kwa wakazi wa Uingereza. Polisi wawili wa Afghanistan wakati mabomu matatu tofauti yalipolipuka mjini Kabul Jumamosi katika ghasia za karibuni kutokea kwenye mji mkuu wa Afghanistan. Polisi hao waliuawa wakati bomu lililobandikwa kwenye gari lao lilipolipuka katika wilaya ya kati mjini Kabul. Msemaji wa polisi Ferwaz Faramarz amewaambia waandishi wa habari. Alisema raia mmoja pia alijeruhiwa katika mlipuko huo. Wafanyakazi wawili wa usalama walijeruhiwa katika shambulizi jingine la bomu linalofanana na hilo na kulilenga gari la pili la polisi katika wilaya magharibi ya Kabul, Faramarz anaeleza. Katika miezi ya karibuni, Kabul na majimbo mengine kadhaa ya Afghanistan yametikiswa na ghasia zilizosababisha vifo, ikiwemo mabomu, mashambulizi ya roketi na mauaji yaliyopangwa. Mnaendelea kusikiliza habari za kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, VOA, inayotangaza kutoka hapa Washington. Uingereza leo imechapisha maelezo ya makubaliano yake finyu ya biashara na Umoja wa Ulaya siku 5 tu kabla ya kutoka katika moja ya umoja mkubwa zaidi wa kibiashara duniani katika mabadiliko yake makubwa ulimwenguni tangu kupotea kwa himaya. Maelezo hayo yanajumuisha waraka wa biashara wenye kurasa 1246 pamoja na makubaliano juu ya nishati ya nyuklia, kubadilishana habari za siri na mifululizo ya maazimio ya pamoja. Rasimu ya mkataba wa biashara na ushirikiano wa EU na Uingereza inamaanisha kuwa kuanzia saa 5 usiku kwa saa za huko Disemba 31, wakati Uingereza hatimaye inaondoka katika soko moja na umoja la Umoja wa Ulaya, hakutakuwa na ushuru au mgao juu ya usafirishaji wa bidhaa zinazotoka sehemu yeyote kati ya Uingereza na EU. Jaji mkuu mstaafu nchini Kenya Evan Gicheru amefariki akiwa na umri wa miaka 79. Kifo chake kimetangazwa Jumamosi asubuhi na Jaji Mkuu David Maraga, kwa mujibu wa gazeti la Daily Nation la Kenya. Mwisho wa habari za dunia kutoka hapa Washington.
20. Hata hivyo, mahali juhudi za kupambana na nzige hao Zilivyotowekea haijulikani. Mwandishi wetu wa Nairobi, Hubbah Abdi, anasimulia zaidi.
Vile navyoona hizi nzige zinatutatiza juu zinakuja zinakula chakula, miti inamaliza.
Nzige hao wa jangwani walivamia mataifa ya Afrika Mashariki kwa kiwango ambacho kilisababisha wasiwasi mkubwa kati ya raia na serikali kuhusu uwezekano wa ukosefu wa chakula kutokana na uharibifu mkubwa wa mimea. Uvamizi wa nzige hao ulitajwa kuwa mbaya zaidi kuwahi kushuhudiwa katika muda wa miaka 60. Walijaa shambani, msituni, barabarani na popote palipokuwa na majani. Serikali zilitumia ndege kunyunyuzia dawa wadudu hao bila mafanikio. Waliendelea kuzaana kwa kasi na kusababisha uharibifu mkubwa shambani. Nchi kama Kenya na Uganda zilijaribu kutumia polisi na wanajeshi kukabiliana na nzige.
Wadudu wanatembea na hawakai pahali moja mchana, manake hiyo ndio wakati wanatafuta chakula yao. Lakini ni ukweli kwamba tunaweza pambana nao kujaribu kuwaua mchana, lakini inakuwa ni kazi gumu zaidi.
Nchi za Afrika zilizoathirika na janga hilo la nzige zimeomba msaada wa kimataifa kukabiliana na wadudu hao. Shirika la Chakula Ulimwenguni FAO lilitoa ombi la kimataifa la msaada wa dola milioni 76 kwa ajili ya kukabiliana na nzige hao. Dola milioni 33 zilipatikana huku Umoja wa Mataifa ukitoa wito wa msaada zaidi.
Hii kitu hata ukitembea kwa barabara hivi anapuruka tu, unasikia kwa barabara, hakuna miti amewacha hata moja. Hasara hii kitu ametuletea sisi hasara kubwa sana. Hata mboga tukupanda hii kitu anakula, hakuna chakula ile hii kitu anawacha, anakula yote.
Hata hivyo, nzige hao wameonekana kwa kiasi kikubwa sana Afrika Mashariki, japo hakuna sababu imetolewa. Nchi kama Somalia, Uganda, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Sudan Kusini zimeacha kabisa kunyunyuzia dawa majani kwa lengo la kuua wadudu hao. Wizara za kilimo zimesalia kimya bila kutoa taarifa kuhusu wadudu hao mwaka unapokamilika.
Mapinduzi hayo yaliongozwa na mkuu wa majeshi Kanali Assimi Goita mwenye nguvu nchini Mali na kuamuru Rais Boubacar Keita kujiuzulu na kutengua bunge pamoja na serikali. Mapinduzi yalikemewa na viongozi katika kanda ya Sahel, Umoja wa Afrika, Umoja wa Ulaya na Umoja wa Mataifa wakitaka kurejeshwa kwa utawala wa kiraia. Viongozi wa mapinduzi hayo walisema sababu kuu ilikuwa kurejesha utulivu nchini humo kufuatia maandamano ya kupinga mashambulizi ya makundi ya waasi.
La société civile et les mouvements sociopolitiques.
Asasi za kiraia na vuguvugu la kijamii na kisiasa zinaalikwa kuungana nasi kuunda pamoja mazingira bora kabisa kwa ajili ya utawala wa kiraia wa mpito utakaopelekea kuitisha uchaguzi mkuu wa kuaminika ili kutekeleza demokrasia kupitia mpango madhubuti utakaoweka msingi wa taifa jipya la Mali.
Mali imekumbwa na mashambulizi kwa makundi ya wapiganaji kila mwaka ambayo yamesababisha vifo, majeruhi na watu kukoseshwa makazi. Misukosuko ya kisiasa pia ilishuhudiwa katika nchi za Niger, Burkina Faso, Chad na Mauritania ambako pia kuna makundi ya wapiganaji yanayotekeleza mashambulizi kila mara. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Tuelekee Nigeria ambapo zaidi ya watu 70 waliuawa katika maandamano dhidi ya ukatili wa polisi. Waliouawa ni raia. Maandamano hayo yalianza tarehe 7 mwezi Oktoba, vijana wakidai kuvunjwa kwa kikosi cha polisi cha SAS walichokishtumu kwa mauaji ya kiholela na kuvunja haki za kibinadamu. Kikosi hicho kilivunjwa baadaye, lakini maandamano yaliendelea na hata kushika kasi baada ya mashambulizi ambayo Amnesty International lilisema kuwa vikosi vya usalama viliua watu karibu 12 kwa kuwapiga risasi. Ya wafadhili wa ugaidi duniani baada ya kulipa fidia ya dola milioni 335 kwa waathiriwa wa familia ya shambulio la bomu lililotekelezwa na kundi la Al-Qaida mwaka 1998 dhidi ya ubalozi wa Marekani mjini Nairobi, Kenya na Dar es Salaam, Tanzania. Sudan Iliorodheshwa mwaka 1993 wakati kiongozi wa Al-Qaeda Osama bin Laden alipoishi nchini humo kama mgeni wa serikali. Sudani pia ilikubali kuimarisha ushirikiano wake na Israel chini ya makubaliano yaliyosimamiwa na Rais wa Marekani Donald Trump. Nchini Ivory Coast, Alassane Ouattara alipata ushindi wa kishindo wa asilimia 94.3 ya kura katika uchaguzi mkuu na kusalia madarakani kwa muhula wa tatu baada ya kubadilisha katiba ya nchi hiyo kumruhusu kugombea muhula mwingine madarakani. Uchaguzi huo una machafuko na watu kadhaa kuuawa. Karibu watu 30 waliuawa katika machafuko hayo, mali kuharibiwa na wengi kujeruhiwa. Nchini Rwanda, mkosoaji wa serikali ya Rais Paul Kagame, Paul Rusesabagina, alikamatwa na kurudishwa Rwanda ambako alifunguliwa mashtaka kadhaa yakiwemo kupanga kupindua serikali ya Kagame. Hali ya sintofahamu bado inazunguka namna Rusesabagina alivyokamatwa. Rusesabagina anatuhumiwa kwa kuunda na kuongoza chama cha kigaidi pamoja na mtandao wa vyama vya kigaidi ikiwemo MRCD na PDR Ihumure kwa lengo la kutekeleza mapinduzi nchini Rwanda. Kisha nchi. Mchakato huo umebuni makundi mawili nchini humo, kundi moja likiongozwa na naibu wa rais William Ruto na lingine likiongozwa na kiongozi wa upinzani Raila Odinga pamoja na Rais Uhuru Kenyatta.
Sasa ni miaka 10 tangu tupitishe hiyo katiba. Nasema sasa ndio wakati ya kurudi sasa kuangalia pale ambayo hawa jamaa walikuwa na lia ati ni mbaya. Sasa waseme sasa ili turekebishe. Sasa hao wanasema sasa ati hakuna kitu mbaya na hii katiba.
Hii mambo ya BBI kama sasa imefika eti ni njama ya kuunda mambo ya siasa ya 20.
Uchaguzi inamtangaza Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli amechaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Magufuli alipata asilimia 84 ya kura zilizopigwa na kumshinda mpinzani wake mkuu Tundu Lissu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa zaidi ya kura milioni 10. Lissu alipata kura milioni 1.9.
Hii ya kusema uchaguzi ulikuwa wa amani, mapolisi wanaingia na masanduku ya kura zimeshapigwa, wanachukua masanduku ya kura na kutokomea nayo gizani. Hiyo inabidi hii neno amani tulitafutie tafsiri nyingine inaelekea.
Chama chake Magufuli kilishinda viti vingi vikiwemo vya bunge. Mgawanyiko ulionekana ndani ya chama kikuu cha upinzani Chadema baada ya baadhi ya wanachama wake kuapishwa katika viti maalum, wakati baadhi ya viongozi wa chama walisema kujua aliyewateua.
Orodha ya Chadema ilipelekwa na nani? Fomu za Chadema, kwa sababu fomu walituletea sisi hizi hapa zote hazijajazwa. Fomu za hao waliokwenda kuapa ilikuwaje? Kama kweli tume ilitoa fomu nyingine, ilikuwaje ikatoa fomu nyingine wakati tayari fomu Chadema inazo? Na ni nani aliyejaza kwenye hizo fomu sehemu ya tamko la katibu mkuu?
Wanasiasa kadhaa wa upinzani walidai kutishiwa maisha, akiwemo Tundu Lissu aliyetorokea Ubelgiji, huku aliyekuwa mbunge Godbless Lema akikimbilia Canada.
Nchini Msumbiji, wanamfungamano na kundi linalojiita Dola la Kiislamu lilitekeleza mashambulizi mwaka huu Cabo Delgado, ambako kuna utajiri wa gesi yenye thamani ya zaidi ya dola bilioni 60. Watu 2400 wameuawa na mamilioni kukimbia makwao kutokana na mashambulizi hayo. Sunday Shomari ana ripoti kamili.
Mwaka 2020 unapokamilika, shirika la Umoja Mataifa la kuwashughulikia wakimbizi UNHCR limesema kwamba watu 400,000 wamekimbia makazi yao kutokana na mashambulizi ya kundi la Dola la Kiislamu huko Cabo Delgado. UNHCR limeonya kwamba mapigano hayo yanaweza kuenea na kuingia nje ya mipaka ya Msumbiji iwapo nchi jirani za kikanda hazitaonyesha juhudi za kusaidia kukabiliana na uasi huo. Wapiganaji hao wa jihadi mara kwa mara wamekuwa wakiwakamata wanajeshi na kuidhibiti miji kadhaa. Watu 2400 wameripotiwa kuuawa Na mamilioni wameyakimbia makazi yao kutokana na mashambulizi hayo kufikia mwaka 2020. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alieleza kushtushwa na vitendo vya mauaji vilivyohusisha pia wanawake na watoto kukatwa vichwa, kutekwa na kubakwa. Tangu mwaka 2017 Cabo Delgado imekuwa ikikabiliwa na mashambulizi kutoka vikundi vilivyojihami, mashambulizi ambayo mara kwa mara yamesababisha wananchi kukimbia makazi yao na kusaka hifadhi kwenye majimbo mengine ya Nampula na Niassa. Mwezi Septemba mwaka huu, shirika la mpango wa chakula la Umoja wa Mataifa lilionyesha wasiwasi wake mkubwa kutokana na kudorora kwa hali ya kiusalama kwenye jimbo la Cabo Delgado. Jeshi la polisi la Tanzania lilisema kwamba raia wa nchi hiyo wanahusika na mashambulizi hayo. Kamishna ya operesheni na mafunzo katika jeshi la polisi la Tanzania, Liberatus Sabas, amesema kwamba baadhi ya mashambulizi yanayotokea katika eneo la kusini mwa Tanzania mpakaji na Msumbiji yanafanywa na vijana waliotoroka Tanzania baada ya kufanya vitendo kama hivyo katika mikoa ya Pwani na Tanga. Liberatus Sabas alisema kwamba licha ya matukio hayo ya mashambulizi kudhibitiwa kwa kiwango kikubwa, jamii ya Watanzania inatakiwa kufuatilia kwa karibu sana mienendo ya vijana hawa katika majamii ili kukomesha hali ya vijana kujiunga na makundi ya uhalifu. Amesema kwamba baadhi ya vijana hawa walitoroka shule na kujiunga na makundi hayo.